Hongera sana kwenu. Mechi yenu ya kwanza katika dimba la KMC mmeondoka na alama tatu, mabao matatu, mabao ya Prince Mpumelelo Dube akitoa loki, tunasema watoto wa mjini.
Loki alishatoa kwa Wakongomani.
Kwenye
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mwendelezo, lakini kwenye ligi bwana nisamee bure ndugu yangu.
ligi kuu ndo ametoa loki.
Na hii inapaswa kuifuta, sio Wakongomani, TP Englebert Mazembe. Wakongo wako wengi, lakini wengine wako Yanga.
Sema kwa TP Mazembe.
Kwa TP Mazembe. Bana, kwanza ni furaha kwa wananchi kwa urejeo wa Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu si wengine huwa tulishaongea mambo mengi sana kuhusiana na striker huyu. Hatujawahi kukosea kumsajili Prince Mpumelelo Dube. Watu tu walitaka kututoa mchezoni na kuonyesha namna gani labda rais wa Young Africans amekosea kumsajili Prince Mpumelelo Dube. Lakini leo unaona amechelewa ndani ya mechi 10, hakufunga mechi 11. Lakini mchezo wa 12 Yes, inawezekana maombi ni sio jambo baya.
Mpaka baada ya maombi.
Yaani ingekuwa amefanya jambo lingine.
Mungu sisi kwa imani yetu Mwenyezi Mungu anasema ad'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda kuomba.
Au utakamwombe nani?
Mungu amtupe mponya wake.
Kweli.
Kweli.
Kama Dube kakimbilia kwa Mungu na kumuomba utakamwombe nani?
Wewe
Sasa
Nimesema baada ya kumuomba Mungu sasa.
Ni kweli.
yote.
Kwa hiyo bwana Isaya Dede, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ambalo Prince Mpumelelo Dube leo kaingia kambani mara tatu, hakuna goli la penalty. Goli zote ni za mchezoni ambazo zimepigwa kwenye njia, zina assist, mwamba anakaa kwenye eneo lake anafunga. Na ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji kwamba striker tulimsajili aje atuwekee magoli, lakini huyu striker unayemuona ndio striker pekee kwenye nchi ndani ya picha anagusa tachi nyingi zaidi kuliko striker yote.
Sisi tunashinda bila penati.
Yaani nyinyi tu mnataka kupepesa, kuna mastriker wenu watacheza mpira, mtu anakaa dakika 10 agusi mpira uwanjani.
Anajitega tu.
Huyu ndio striker pekee kwenye ligi hii ana tachi nyingi zaidi kuliko striker yote ndani ya dakika 90 anapokuwa anacheza.
Na hata hii Yanga kwa namna ambavyo imecheza leo, ile gusa achia ndio imeanza, imenolewa rasmi.
Makofi, makofi, makofi bwana, makofi. Wapeni maua yake jamani.
Shekhe, si tulisema kwamba wachezaji wetu walikosa fitness kwa sababu kocha aliyepita yule Miguel Gamondi tayari alishavimba kichwa, akawapa uhuru wachezaji, wachezaji wakawa wamejiachia sana. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wetu wamepewa nafasi ya kuanza upya, kufanya mazoezi upya. Fitness imerejea na wachezaji wanacheza kwenye kiwango kikubwa. Unaona mazoezi yameisha hapa, mechi imeisha, wachezaji wamepiga tena tizi lingine la kibabe. Kwa hiyo wananchi tumefurahi, labda mzee mwenzangu atugie shairi.
Bwana, tupe shairi.
Atupe shairi.
Kwanza leo nataka leo kwa mara ya kwanza mnacheza KMC.
Kwanza niseme mabingwa tusharejea, tulimisi burudani.
Uwanja wa nyumbani.
Tumeanza na mashujaa, kala tatu za usoni. Tumeshaziwasha taa nyeusi, njano, kijani. Wamekula goli tatu, uwanja wetu wa nyumbani.
Goli tatu wa nyumbani.
Wapangaji wapi hao?
Sikiliza
Waambie tumewatimua
Pira la Ujerumani chini ya Sidi Ramovichi, ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi.
Ramovichi na hatuachi
Makoloni yenu neni tunatamba wananchi.
wananchi.
Kama we mwananchi, makofi matatu juu.
Weka vitu baba, weka bado.
Yaani wanasema huko, lakini defense yenu inaruhusu sana mabao. Mmeshinda matatu, mmefungwa mawili.
Kawaida at the end of the game tumeibuka washindi. Kwa hiyo kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kikubwa tumepata pointi 3 na magoli matatu. Kwa hiyo kwetu sisi jambo kubwa na tumefurahi.
Tupe la Dube.
Na la Mpumelelo Dube, mnataka la Mpumelelo Dube?
Tupe la Dube.
Niliseme nisiliseme?
Tupe la Dube.
Nimeambiwa nisiseme, nisintaje siri zake.
Ehe.
Prince mwamba mfalme kushinda ndo jadi yake.
Mfalme jadi yake,
Nimeambiwa nisiseme, nisintoe siri zake.
siri zake,
Ni yule mwana mfalme kushinda ndo jadi yake.
mfalme ndo jadi yake.
Ni wa moto hashikiki, kanuna ana kauzibe. Leo kapiga hatriki Prince Mpumelelo Dube.
No. Nani mwingine Hatiki kwenye ligi ya kwa Madunduka.
Hakuna.
Hakuna.
Kwa Madunduka kuna hatiki.
Hakuna.
Walikuwa wanachonga chonga ngenga kwa mastreka wetu wameliona. Alafu msiende kupiga kelele kuhusiana na Khomeini Abubakari. Khomeini Abubakari ni bonge la golikipa. Mistake kwenye mchezo zipo na tunatakiwa
Kawaida.
Yani
tuzipokee. Golikipa wetu namba 1 ni majeruhi, Khomeini Abubakari ndio atakaa golini mpaka pale ambapo atarudi.
Komeni, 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 komeni.
Shomari alitoa mbavu ya Komeni.
Komeni. Kibwana Shomari. Kibwana Shomari amerudi na ametwanga katika ule ubora wake, na tulikuwa tunaamini kwamba Kibwana Shomari ni bonge moja la beki.
Katongo mawe.
Ni kwamba tu challenge ya Kibabage zilikuwa zinampa za 1 na 2 na 3, lakini alhamdulillah timu yetu bado tuna beki imara. Tayari kule Shadrack Kiboka amerejea, Kibwana Shomari ukijumlisha na Nickson Kibabage, tuna ukuta wa fullback ya kushoto imara zaidi. Ai bwana, si hatujakosea kusajili vyuma tunavyo ujue. Dirisha dogo tushamweka mtu ujue yuko pale anasubiri.
Ah, wewe.
Nani?
Umeambiwaje? Umeambiwaje?
Nimtaje leo?
Oh, wewe.
Goli mtaje bwana.
Ah, Isaya, usituchonganishe Isaya. Isaya.
Je.
Usimtaje, usimtaje.
Mtaje goli.
taratibu taratibu taratibu.
Usimtaje, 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 usimtaje. Usimtaje. God, God.
Taratibu nakuomba.
Oya FIFA.
Goli nakujua umesikia kuzoea hivyo.
Mi friji sina.
Ah,
Wananchi.
Basi basi basi.
Isaya.
Basi basi basi.
Mimi nitataja mimi. Wewe usinizuie.
Hey, hey. Kuna mtu mmoja balaa.
Usinizuie.
Watani zenu walisema jana hapa wameweka loki leo kwamba mtafungwa katika mchezo wa kwanza, lakini Ahmed Ally alikuwa anaombea mabaya.
Ah, bana, ngoja nikwambie kitu.
Madunduka bwana.
Wanaloki gani?
Ngoja nikwambie kitu. Yaani ni kwamba hawa tukishashinda mechi hizi tatu tu, magoli kama zaidi ya matano. Bana wanakimbia wenyewe.
Kwanza hapa tumeshaisha. Umeona hii mechi inayofuatia hapa tunacheza weekend hii. Baada ya hapa tutaenda Dodoma kula Christmas. Shehe Mazembe aje. Sisi mbaya wetu ni Mazembe tu. Haya yote unayaona haya lapsha lapsha.
Tunamtaka.
Sisi tunamtaka Mazembe.
Oe.
Eh bwana, ana haki ya kulindwa, ana haki ya kulindwa. Forward kama huyu ana haki ya kupewa ulinzi.
So yule Ateba
Nani? Ateba akate kilo. Yule ni forward mzuri lakini ana uzito mkubwa. Huwezi kulinganisha Prince Dube anavyocheza na leo Ateba anavyocheza. Ana magoli matatu yote ameyafunga kwenye move. Hakuna penalty, hakuna msaada wa refa, hakuna offside. Zote katupia.
kabla Young Africans kucheza uwanja huu, Ali Shabani kama alitoka na kusema maneno mengi sana kwamba ule uwanja wa KMC kule Azam Complex kwamba kulikuwa kuna vitu wanafanyiwa. Mchome, kuna vitu unaweza kuamini kwamba Dube kule kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanyiwa.
Huu uwanja ukiangalia views ya nyuma unaona kuna kanisa. Ina maana kuna watu wanafanya ibada nyuma. Ona kanisa hilo. Ina maana kanisa, ina maana uwanja uko katikati ya maombi. Ina maana kila mtu anashinda kwa kiwango chake. Swala la Prince Dube kulogwa, ili swala lilikuwa ni wazi, na niwashukuru sana Wanayanga kuhama uwanja kwa sababu wanaileta burudani karibu. Mashabiki zao this time wanafurahi, waendelea kubaki Chamazi kule. Prince Dube alikuwa goli hapa anapiga kule. Nikajiuliza Dube vipi? Huyu ndo Dube nayemjua. Huyu ndo Dube Yanga walomtaka, so yule. Na Dube mechi ya Dodoma anapiga tena hat-trick.
Mchome, kipindi Mwalimu Sidi anakuja, mashabiki na watu wa mpira walitoka wazi na kusema hafai kuwa mwalimu wa Young Africans. Wengine wakafika mbali kusema huyu bwana hana mbinu. Leo hii umekiona hicho alichokuwa anakisema kwamba Mwalimu Sidi mbinu hana.